Vimo mle ndani.
Unawezaje kukosa?
Na inakuwaje sasa? Kuna tatizo gani?
Kwanza kuna Biskitu, kuna Bitesa, kuna Kashaulo, kuna mwanangu Doris, kuna mko wangu Roi, kuna Jetu, kuna Kidoa, kuna Kibibi, kuna Hepi, kuna Mwawa nani yule
Naam. Aha.
Mwenyewe anachanganya mambo.
kweli nikumbushe?
Huyu nani Chidi?
Sasa Getu ndo kibibi.
Chidi.
Kuna Sidi.
Jamani.
Ni watu wawili tofauti.
Yes, majina yao.
Huyo huyo mmoja ndio umemtaja.
Sasa wewe unataka nini? Kinakuhusu?
Haya,
Unachangia vitu gani? Kwani hapa tuko msibani? Tafadhali COLETHA, endelea na pazia lako na huko huko. Haya, tuendelee shogangu. Kama sio yako unaivalia vibaya, poche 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 saa ngapi na ho?
Duda la saa ngapi?
Mimi niwaambie mpangilio wa vipindi wa DSTV umefanya mashabiki ndio wamegawanyika, sio kwamba wamegawanyika kwa maana nini, wanapata fursa kuangalia kila kipindi kwa wakati na vipindi vyote vimekaa vizuri.
Nimemisi. Yeah. Yes.
Mpangilio DSTV ndio pekee ambao umeweza kufanya sisi wote tuendelee kutamba katika chaneli ile.
Kabisa.
Mimi naangalia sana Pazia, naangalia sana Juakali, naangalia nani Huba,
Ndio. Ndio.
Uba.
Yes.
na mimi pia shabiki ujue.
Kitimtim.
Na kitimtim.
Mimi nawapenda pia wasanii wenzangu, naangalia zile kazi wanazozifanya, ingawa Pazia amekuwa wazuri zaidi.
Yes.
Ingawa Pazia wamekuwa wazuri zaidi, lakini
Maana pazia hamna nini? Hamna jipya.
Yaani pazia maana yake.
Mambo ongoza katika huba, uongo?
Alafu pazia haiwezi kuwa pazia mpaka uwekwe mlango, lakini huba linakaa popote.
Kabisa. Unajua duniani bwana, bila mapenzi hamnaga kitu. Yaani fanya vitu vyote lakini ikija hisia ya mapenzi, hata Mungu yule kitu anakijua, umeelewa?
Ndio huba hilo.
Ndio maana huba ni mapenzi. Lakini ndani ya mapenzi kuna ushirikina, kuna uchawi, kuta biskitu ni balaa. Ukija kwa Kashaula
Sasa
Oh.
Yaani mapenzi.
sikiliza. Sasa lile pazia, subiri, keep quiet.
Imekuwa kama ICD.
Pazia linaweza likachafuka ukaliondoa ukaenda ukafua, lakini huba utalifulia wapi shogangu wewe?
Mbona linatupwa tu?
Huba linatupwa.
Nyie vipi?
Afadhali pazia linafuliwa, huba linatupwa.
Ndio,
Wakishafua unaanika kwenye nini?
mnaanika kwenye jua.
Unaandika kwenye jua na jua kali.
Ngoja niwaambieni ukweli, mambo yote ni jua.
Na usipoanika kwenye jua kali linavunda,
tuambie.
Kabisa linatoa harufu. Kwenye jua ndo mchezo, yani ndo balaa.
Lakini huba huwezi ukalianika kwa
Sisi ma professional wa jua kali tumenyamaza
Asante.
huba hulianiki wala hulifui wala hulikongoti
kimya, tunacheka.
Lakini niwaambieni kitu,
wala hulifanya nini.
Tuambie.
Jua kali sana, watu watakufa na
hakuna kitu kinastiri
Ndio.
njaa.
usijue vya ndani kama pazia. Ndio maana pazia inakaa kwenye mlango, inakaa kwenye dirisha, ili vitu vya ndani visionekane na wengine.
Visionekane.
Lakini nataka
Hiyo ndio pazia.
Hakuna kitu kizuri kama jua
linapenyeza likiwa kali.
Ikiwemo huba, si ndio?
linakausha na linapenyeza mwanga ndani
Ndio.
Ndio maana linafunika ile pazia, maana
kwa kuona.
Inastiri.
pazia linamfunika huba aendelee na mambo yake mle ndani, linafukuta fukuta.
Lakini mimi niseme kitu kimoja tu.
Sema shoga,
Kupitia DSTV kiukweli kabisa wananchi wote wa Tanzania wanaburudika. Kwa sababu ukija kwenye Huba mambo ni moto, ukija kwenye Pazia mambo ni moto, ukija kwenye Juakali mambo ni moto. Kiukweli kabisa DSTV yani ndio yenyewe. Wananchi wanafurahia kupitia tamthilia hizo.
Sasa hiyo
Kwa kusema ukweli, DSTV hatutaki mchezo.
ujiulize kitovu cha mambo yote ni DSTV.
Mambo yote yametamshi kila upande. Ndugu yangu, ukikamata remote ya DSTV kuanzia asubuhi unaweza ukaunguza mboga.
Yes. Yes. Kabisa.
Ndugu yangu, kamsahau na mzee akija unamwambia subiri, usimwambie subiri kwanza, weka remote chini, kamshughulikie mzee, alafu rudi chukua remote yako. Mwambie mzee njoo tutizame kwa pamoja, ili naye aone DSTV inavyoleta mambo.
Safi.
Angalie mambo ya
Safi.
na uzuri
Na mahuba umo
huba.
kifurushi bei rahisi.
ndugu yangu
Shilingi ngapi kweli?
Ndio.
19,000 tu.
19 tu inakushinda shoga yangu.
Kifurushi bomba.
Natoka asubuhi uko kwenye sebuleni kwenye TV yako jamani.
Sio 19, ni shilingi 29,000.
Kifurushi bomba
19,900.
19,900. Unaona vitu vyote.
19,900. Wametoa wapi?
Jamani, ni nani mimi balozi bwana.
Yote hiyo. Kwa nini unatupandishia bei shoga yangu?
19,000. Kifurushi bomba.
Mnajua.
Jua limemwakia.
Jamani,
Jua limemwakia dada, funga pazia hilo. Jua linakuwakia, funga pazia, funga
Jamani,
jua linakuchoma.
pazia. Lakini huma yako la DSTV limestiri pazia.
Jua limekuwakia mpaka umesahau
Weka pazia.
Unajua ukiwa unaangalia DSTV unajikuta matano matano hata kama huna hela.
Juu huyu. Kuma ulipatia cha juu yake ndio hiyo bei.
Sasa hebu sikiliza, kuna ving'amuzi vipo tofauti.
Unajikuta huko. Yeah.
Kuna king'amuzi cha shilingi 19,000,
Wewe ikifika saa 2 saa 3 kama nusu saa
Yes.
Sio king'amuzi ba ndio vifurushi.
king'amuzi cha juu bado.
Pole.
kunywa maji Bi Mwenda, kunywa maji, kunywa maji.
Ah, unayatangaza haya, achana nayo. Kifurushi cha 19,000 unaona kifurushi bomba kinaitwa. Bomba bomba kweli kweli, lakini sio bomba la mfereji. Bomba.
Mmejizomea bure, ni kifurushi cha 29 kipo.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.